Wafungwa katika gereza la wanawake la Koringa huko Busia walimuaga kiongozi wao aliyekamilisha kifungo cha miaka 3. Tunaarifiwa kwamba kiongozi huyo, kulingana na wafungwa hao, huyo kiongozi wao Jackline Mutoro alikuwa kiongozi mwema aliyewasaidia wengi kurekebisha tabia na kuwatia moyo kupitia ujuzi wa kushona nguo.
Licha ya watu wengi kuwa na dhana kuwa maisha ya jela ni mateso tu, kwa Jackline Mutoro mambo ni tofauti kwa kuwa amejifunza ujuzi mbalimbali akiwa katika gereza hili.
Nimesoma industry, nimesoma, najua saa hii kushona mati, najua kushona vitambaa ya embroidery, najua kushona vitambaa ya crochet, najua kukanyaga cherehani, najua kushona ni mashine ya sweta.
Kutoka kwake katika gereza hili kumewapa wafungwa wenzake motisha kuwa siku moja watakuwa huru.
Amekuwa mwema kucontrol wa mama kama sisi wenye tumeacha boma si rahisi. Amekuwa ni jaji mzuri sana, ametulinda kila wakati huwa anatuombea.
Mkuu wa gereza la Koringa kitengo cha wanawake Patricia Makali amethibitisha kuwa mfungwa huyo pamoja na wengine ambao wangali wanahudumia vifungo mbalimbali katika gereza hilo wana ujuzi na uwezo wa kujitegemea na kuhudumia taifa kwa njia mbalimbali.
Amekuwa akisimamia wafungwa wenzake na katika muda wake hapa kazi imekuwa rahisi sana.
Amewapongeza baadhi ya washikadau hasa mashirika ya kijamii ambayo yamejitolea kuhakikisha kuwa wafungwa katika gereza hilo wanapata mafunzo ya kuwawezesha kuwa na ujuzi. Mkurugenzi wa shirika la kukabiliana na msongo wa mawazo la Fight Depression and Stress, Roslyn Wandaki, anasema huo ndio mwito wao.
Tulikuwa tuna encourage ya kwamba they can take advantage of their challenges na wa create something positive out of it.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen kutoka gereza la Koringa, kaunti ya Busia.